Tangu pale Mheshimiwa Rais leo nimemwona hapa, nimefurahi sana, lakini zaidi sana kuona Mheshimiwa Rais wangu. Unajua tunakaa jirani na Jakaya hapa. Kutoka kwa Jakaya unakuja kwa Hussein Mwinyi rais wa Zanzibar, ndio unakuja kwangu. Wakati tukutana ni ukumba na mbona tutembeleani jirani. Kwa hiyo Mheshimiwa, nakushukuru kukuona leo. Mungu akubariki. Sisi vijana bado tunahitaji hekima zenu wazee mliotangulia. Vijana wana mbio nyingi sana, lakini njia hawajui. Vijana yale ambayo mzee unayaona ukiwa umekaa, vijana wanaona ukiwa umesimama. Kwa hiyo mimi nasemaga wakati wote, bwana wewe umestaafu kazi, lakini wajibu wako kama bado uko pale pale. Sisi vijana kila Mheshimiwa Rais, miaka 4 iliyopita, 7 iliyopita nilikuwa na afya mbaya sana. Jakaya aliponiona akanishauri, akanitafuta akanishauri. Ushauri wake yeye ndio mpaka leo umerudisha afya yangu. John Magufuli anakuwa rais wetu, ana miezi 3 tangu ameapishwa, ananipigia simu. Anasema kuna kazi muhimu sana mstaafu amenielekeza nifanye kwako. Nikamwambia ipi bwana? Mstaafu amesema nikujengee barabara toka Mandela Road mpaka ndani kanisani. Kwa hiyo bwana Mrisho, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kazi iendelee, utu na kazi. Mwezi wa 10 namleta rais, namleta mwenyekiti, namleta chapa kazi, mtu wa wanyonge. Mungu awabariki sana. Asante Bulldozer.
Amen. Karibu sana mzee Upako, Mungu akubariki sana.